السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن رجل صحب النبي صلى الله عليه وسلم قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تغتسل المرأة بفضل الرجل أو الرجل بفضل المرأة وليغترفا جميعا. أخرجه أبو داود والنسائي وإسناده صحيح. Imepokewa na mtu mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuoga mwanamke bifadli rajul, kwa makombo ya mwanamume, au rajulu bifadli almar'a, au kuoga mwanamume kwa makombo ya maji ya mwanamke, waliyaghtarifa jami'an, na wachote pamoja. Waliyaghtarifa jamia, na wachote maji pamoja. Hadha alhadith darajatuhu sahihun. Qala ash-Shawkani ma khulasatuhu: idda'a al-Bayhaqi annahu fi ma'na al-mursal, wadda'a Ibn Hazm anna Dawuda alladhi rawahu an Humayd ibn Abd al-Rahman al-Himyari dha'ifun. Al-Imam Shawkani yasema kifupi chake maneno yake, alidai al-Imam al-Baihaqi kwamba hadithi hii iko katika maana ya hadithi mursal. Hadithi mursal ni ile ambayo sahabi ameangushwa, hakutajwa sahabi, wametajwa matabi'in tu, hakutajwa sahabi. Yaqulu sahibu al-Bayquni: wa mursalun minhu as-sahabiyu saqat wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. Sasa al-Imamu al-Baihaqi anadai kwamba hadithi hii iko katika maana ya mursal. Kadhalika Ibn Hazm al-Andalusi anadai kwamba Daud ambaye ameipokea hadithi hii kwa Humaid ibn Abdurrahman al-Himyari, huyo Daud ni dhaifu. Lakini waqala Ibn Hajar fi al-Fath المجلد الأول صفحة 300 رجاله ثقات ولم أقف لمن أعله على حجة قوية. Al-Hafidh Ibn Hajar asema marijali waliopokea hadithi hii wote ni thiqat, wote wanategemewa, na sijamjua yoyote aliyeitia ila hadithi hii kwa hoja iliyo na nguvu, kwa hadithi ni sahihi. Wa da'wa al-Baihaqi annahu fi ma'na al-mursal marduda, wa da'wa al-Baihaqi annahu fi ma'na al-mursal marduda, madai ya Imam al-Baihaqi kwamba hadithi hii iko katika maana ya mursal, madai hayo yamekataliwa. Lianna ibhama as-sahabi la yadhuru, kufichwa jina la sahabi hakudhuru. Hadithi imekuja wa an rajulin sahiba an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sahabi asipotajwa hiyo haidhuru, asipotajwa jina lake maadam ni sahabi. Wa da'wa Ibn Hazm anna Dauda rawiyahu an Humayd ibn Abdurrahman huwa ibn Yazid al-Awdi wa huwa dha'ifun marduda. Pia madai ya Ibn Hazm kwamba huyu Daud ambaye ameipokea kwa huyu Humayd al-Awdi pia kwamba huu ni dhaifu Daud, madai haya pia yamekataliwa. Fa innahu ibn Abdillah al-Awdi wa huwa thiqa, ni thiqa huyu. Waqad sarraha bismi abihi Abu Dauda wa ghayruhu, ameweka wazi kutaja jina ya baba yake Abu Daud na wengineo. Wasarraha al-Hafidhu fi Bulugh al-Maram bi anna isnadahu sahih, pia amebainisha na kuweka wazi al-Hafidh Ibn Hajar fi Bulugh al-Maram kwamba isnadi ya hadithi hii ni sahihi. Waqala Ibn Abd al-Hadi fi al-Muharrar sahahahu al-Humaydi وقال البيهقي رجاله ثقات. Ameisahihisha hadithi hii al-Humaidi na amesema al-Imam al-Baihaqi rijaluhu thiqat, wote wanategemewa, hakuna dhaifu katika wapokezi wake. Mufradatu hadha alhadith: naha Qawluhu naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala an-nahyu qawlun yatadammanu talaba al-kaffi ala wajhi al-isti'la bisighatin makhsusatin min al-fi'li al-mudari' al-maqrun bila an-nahiya. Naha, ile naha amekataza. Sasa anasema annahyu, makatazo ni kauli ambayo inakusanya kutaka kujizuia kufanya jambo kwa njia ya isti'la, njia ya ujuu, bisighatin makhsusa, kwa sigha maalumu, kwa matamshi maalumu ya fi'li mudhari iliyokutanishwa na lanahia. Anayekataza jambo anakuwa yuko juu kuliko anayekatazwa. Kwa hiyo Mtume anakataza, Mtume yuko katika wajhi al-isti'la, anakataza ummati wake kujizuia na kufanya jambo. Ndiyo maana ya nahi. Almar'a fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam an taghtasila almar'a, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemkataza mwanamke kuoga bifadli almar'a. Asema almar'a aluntha min bani adama ba'da albulugh, mar'a ni yule mwanamke katika wanadamu baada ya kubaleghe ndio anaitwa untha au anaitwa almar'a. Almar'a baada ya kubaleghe ndio anaitwa almar'a. Ama akiwa mtoto bado anaitwa binti, anaitwa untha, lakini almar'a ni mwanamke baada albulugh. Bifadli ay bilmai alladhi fadula wa baqiya ba'da ightisali rijal, amemkataza mwanamke kuoga kwa ziada au kwa makombo ya maji yaliyotumia mwanamume. Fadl ni ile mai alladhi fadula wa baqiya, yakabakia baada ya kuoga wanaume. Arrajul qala alghulamu idha ihtalama wa shabba summiya rajula, mtoto akishabaleghe akakuwa anaitwa rajul. Waljamu rijal, wa jamu aljam'i rijalat, jam'i ya jam'i inaisemwa rijalat. Waliyaghtarifa, allamu lamu lamri, waliyaghtarifa, na wachote kwa pamoja. Hii lamu ni lamu ya amri. Walightirafu akhdhu lmai bijamii lyadain, ni kuchukua maji kwa mikono yote miwili, ndiyo ightirafu. Kuchota maji ni kuchukua maji kwa mikono yote miwili, ndiyo ightirafu. Faida za hadithi hii, ma yukhadhu min alhadith, awalan nahyu rajuli an yaghtasila bifadli tuhuri almar'a, makatazo kumkataza mwanamume kuoga kwa maji yaliyobakia ya mwanamke. Nahyu rajul an yaghtasila bifadli tuhuri almar'a, kumkataza mwanamume kuoga kwa yale makombo ya maji ya mwanamke aliyojitoharishia. Pili, nahyu almar'a an taghtasila bifadli tahuri arrajul, kumkataza mwanamke naye kuoga kwa yale makombo ya maji yaliyojitoharishia mwanamume. Wote wawili wanakatazwa kuogea yale maji yale yale yaliyoogea mwanamke na mume akaoga, au maji yale yale yaliyoogea mwanamume mke akaoga. Mtume amekataza hilo. Almashruu, faida ya tatu, almashruu, jambo linalotakiwa, huwa an yaghtasila, ni kuoga pamoja, wa yaghtarifa ma'an, na kuchota maji pamoja. Waoge wachote maji pamoja, ni katika jambo la sunna, ni katika jambo la kutia mahaba baina ya mke na mume kuoga pamoja. Sisi tunajua kwamba ni katika jambo la mahaba mke na mume kuoga pamoja, inajuzu, sawa inajuzu. Sasa wanasio kama wana ndoo ya maji wachote pamoja, kila mmoja anachota kopo lake, huyu anachota kopo lake, sio mmoja aoge kwa makombo ya maji ya mwenzake. Waqad jaa fi sahihi al-Bukhari an Ibn Umar anna ar-rijala wan-nisaa kanu yatawallauna fi zamani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jamia. Imekuja katika Sahihi al-Bukhari kutokana na Ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba wanaume na wanawake walikuwa wakitawadha katika zama za Mtume wa Allah sallam kwa pamoja.
Walikuwa wakitawadha kwa pamoja mume na mke, mume na mke wake, sio mume, sio mke na watu wengine, mke na mume, sawa eh? Mke na mume wake, si kwamba mwanamke na watu wengine wa nje wanatawadha pamoja, sio hivyo. Wa fi riwayati Hisham ibn Ammar an Malik qala fiha min ina'in wahid, kwa chombo kimoja wanatawadha mume na mke kwa chombo kimoja. Rawahu Ibn Majah wa rawahu Abu Daud min wajhin akhar. Alfaida arrabia qala hadha alitlaqu muqayyadun biannahu laysa almuradu bihi arrijal alajanib min an-nisa. Asema kuachiliwa huku si kunawekewa sharti ya kwamba si muradi wake wanaume wa kando na wanawake wa kando kando, la, innama almuradu azzaujat, mume na mke wake, mke na mume wake wanaoga pamoja, wanatawadha pamoja, sio wanawake na wanaume kando kando, la. Tumeelewa eh? Hii kutawadha pamoja ni kwamba ni mume na mke wake wanatawadha pamoja kwa chombo kimoja, wanaoga pamoja mume na mke katika chombo kimoja, wanachota, kila mmoja anachota maji yake. Asema au man yahillu lahu an yara minha mawadhi alwudhu, ima ni mume na mke au wale ambao ni halali kumuona mwanamke zile sehemu za kutawadha, wale maharim zake. Mwanamke ana mahram zake kama kina nani? Ndugu zake, babake. Yajuzu kumuona zile sehemu za kutawadha, mikono, uso, miguu. Mwanamke yajuzu kuonekana na yule mahramu wake. Mahram ni yule ambaye hawezi kumuoa mwanamke huu kwa nasaba, hawezi kumuoa kwa nasaba. Kwa mfano ami yake, ndugu yake mkubwa, mdogo, hawa wanaweza kumuona mwanamke sehemu za kutawadha, uso, mikono, miguu. Ama wanaume ambao wanaweza kumuoa hawaruhusi kumwangalia mwanamke uso wala mikono wala miguu, si ndio? Idhan hawa ni wale maharim zake, wanaweza wakamuona mwanamke huo, ndio walikuwa wakitawadha pamoja, mwanamke na mahram zake, aidha mumewe au baba yake au kaka yake, walikuwa wakimuona mwanamke akitawadha, wakitawadha pamoja. Alfaida alkhamisa ma jaa fi hadithi albab fahuwa yubayinu hukma alghusli. Hukmu iliyokuja katika hadithi ya mlango huu inabainisha hukmu ya kuoga. Hii inabainisha hukmu ya kuoga. Wa hadithu ibn Umara alladhi fi al-Bukhari yubayinu hukma alwudhu'i, inaweka wazi hukmu ya kutawadha. Alladhi jaa sarihan bima rawahu al-Hakam ibn Amr al-Ghifari qala naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yatawalla ar-rajulu bifadli tahuri al-mar'a. Mtume sallam amekataza kutawadha mwanamume kwa makombo ya maji ya kujitaharishia mwanamke. Hii hadithi ya leo inakataza kuoga mwanamke kwa makombo ya maji ya mwanamume na pia kuoga mwanamume kwa makombo ya maji ya mwanamke. Wanavyotakiwa nini? Waoge kwa chombo kimoja, wachote pamoja. Sawa, wachote pamoja, kila mmoja anachota maji anaoga, kila mmoja anachota maji, lakini sio kuoga mmoja akambakishia mwenzake, aidha mume au mke. Hadithi ya Ibni Umar, hadithi ya Al-Hakam ibn Amr al-Ghifari inasema Mtume sallam amekataza kutawadha mwanamume kwa makombo ya maji ya kutawadhia mwanamke. Mwanamke ametawadha akabakisha maji, mumewe akatawadhia maji yale yale, Mtume amekataza hivyo. Umenielewa? Kwa hiyo hadithi hii tuliyoisoma inakataza kuoga, hii hadithi ya pili inakataza kutawadha. Qala wal mashhuru inda al-Hanabila annahu tahurun illa bihaqqi ar-rajul, lakini kauli mashhur wa Hanabila, madhhab ya Imamu Ahmad, ni kwamba maji hayo yanatoharisha isipokuwa kwa haki ya mwanamume. Mwanamume ndiyo asiogee maji yaliyotawadhia au asitawadhe kwa maji yaliyobakishwa na mwanamke. Sawa eh? Asema illa bihaqi rajul, kama itakavyokuja hadithi hii ya pili.
الحديث السابع وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغتسل بفضل ميمونة أخرجه مسلم. Mtume sallam alikuwa akioga kwa makombo ya mama Maimuna. Maimuna ni moja katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhaditha akhrajahu Muslim anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaghtasilu bifadli Maimuna. Mtume sallam alikuwa akioga kwa makombo ya mama Maimuna. Akhrajahu Muslim. ولأصحاب السنن اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة فجاء ليغتسل منها فقالت إني كنت جنبا فقال إن الماء لا يجنب وصححه الترمذي وابن خزيمة. Imepokewa na ashabu sunan, ashabu sunan al-arba'a. Man hum? Man hum? Alimamu Tirmidhi, alimamu Abu Daud, alimamu An-Nasai, alimamu Ibn Majah, ashabu sunan al-arba'a. Wamepokea ashabu sunan kwamba alioga baadhi ya wake zake Mtume sallam fi jafna, katika chombo. Akaja Mtume sallam ili aoge kwa maji yale. Faqalat, akasema yule baadhi azwaji nabii, akasema inni kuntu junuba, mimi nilikuwa ni mwenye janaba. Faqala, Mtume akasema innal maa la yajnubu, maji hayapati janaba. Innal maa la yajnubu, maji hayapati janaba. Mwanielewa? الحديث صححه الترمذي وابن خزيمة. درجة الحديث الحديث صحيح. قال وما رواه مسلم قد أعل بتردد وقع في رواية عمرو بن دينار. Hadithi hii aliyopokea alimamu Muslim kwamba Mtume saa sallam alioga kwa makombo ya maji aliyoogea Maimuna, mama Maimuna. Asema hadithi hii imetiwa illa bitaraddudin waqa'a fi riwayati Amr ibn Dinar, kwa shaka iliyotokea katika riwaya ya Amr ibn Dinar. Walakinahu jaa fi al-Bukhari wa Muslimun mahfudhan bila taraddud, lakini imekuja hadithi hii katika Sahihi al-Bukhari na Muslim hali yakun mahfudh bila ya shaka, bilafdhi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Maimunata kana yaghtasilani min ina'in wahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Maimuna walikuwa wakioga kwa chombo kimoja, walikuwa wakioga kwa chombo kimoja. Shanifahamu, Mtume alikuwa akioga na wake zake. Wa hadha al-lafdhu wa in lam yu'arid riwayata Muslim, asema lafdhi hili la hadithi hata kama halikupinga ile riwaya ya Muslim, fa inna alladhi yu'aridhuhu ma jaa fi riwayati sunani wa hiya sahiha, inayopinga riwaya ile ya Muslim ni iliyokuja katika riwaya ya Sunan na riwaya hiyo ni sahihi. Qala Ibn Abdul Hadi fi al-Muharrar sahahu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wal Hakim wal-Dhahabi. قال ابن حجر في التلخيص المجلد الأول صفحة 15 وقد أعله قوم بسماك بن حرب لأنه كان يقبل التلقين. Wameitia illa hadithi hiyo watu kwa mpokezi mmoja anaitwa Simak ibn Harb, kwani alikuwa akikubali talqin, kufundishwa. Alikuwa akikubali kufundishwa hizo hadithi. Talqin ni ile mtu kusahau, mtu kusahau halafu mwingine akamkumbusha. Kwa huyu ilikuwa akikubali kukumbushwa, alisahau sahau ikawa anakubali kukumbushwa hadithi alizozipokea, ndio kana yakbalu talqin. Lakin rawahu anhu Shu'ba wa Shu'ba la yahmilu an mashaikhihi illa sahiha hadithihim, lakini pia hadithi hii alipokea Shu'ba na Shu'ba hachukui kwa mashekhe wake isipokuwa hadithi zao sahihi. Shu'ba ibn Hajjaj al-Ataki huyu hapokei hadithi kwa mashekhe wake isipokuwa hadithi zilizokuwa sahihi. Mufradatul hadith yaqul, aliposema anna ightasala ba'dhu azwaji nabii, alioga baadhi ya wake zake Mtume. Qala ba'dhu azwaji nabii hiya Maimuna, hiya Maimuna bintu al-Harith al-Hilaliya radiyallahu anha, Kama akhrajahu ad-Daraqutni wa ghayruhu. Jafna, ightasala ba'dhu azwaji an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi jafna. Nini maana jafna? Qala bi fathi al-jimi wa sukuni al-fa'i, hiya al-qas'atu al-kabira, ni chombo kikubwa. Jamuha jifan, al-mufrad jafna jamuha jifan. Walqas'atu ina'un kabirun yudha'u fihi at-ta'am wa yutakhadhu ghaliban min al-khashab. Qas'a sema ni chombo kikubwa ambacho kinawekwa chakula na kinatengenezwa kwa mbao. Ni chombo kikubwa kinachotengenezwa kwa mbao ambacho kinawekwa chakula, ndio kinaitwa jafna. Sawa, eh? Jafna. Kwa hiyo alioga kwa kutokana na jafna, maji aliachia katika hicho chombo kikubwa, akawa anaoga katika chombo hicho, kisha akaja Mtume akaoga katika maji yale yale. Junuban, lama qal inni kuntu junuba, mimi nilikuwa ni mwenye janaba. Bidhammataini huwa man asabatuhu aljanaba. Junub ni yule ambaye limempata janaba, na hii junub ni kwa mudhakkar na muannath. Kwa mudhakkar na muannath inatumika junub. Kwa hiyo huwa man asabatuhu aljanaba, ndio sema yutlaqu ala dhakari wal untha wal mufradi wal muthanna wal jami. Hii anaitwa mwanamume, mwanamke, mmoja, wawili, jamii, inaitwa ni junub. Qala samma junuban li'annahu umira an yajtaniba au summiya junuban li'annahu umira an yajtaniba mawadhi'a as-salah ma lam yatatahhar. Mwenye janaba ameitwa junub kwa sababu anaamrishwa ajiepushe na mahali pa kusalia muda wa kwamba hajajitaharisha, ndio maana anaitwa junub. Sawa, ameitwa junub mwenye janaba kwa sababu anaamrishwa ajiepushe na mahali pa kusalia muda wa kwamba bado hajaoga, ndio maana akaitwa junub. Au lianna ma'ahu janaba wa ba'ada mahallahu wa mustaqarrahu, au kwa sababu maji yake yamekaa mbali na pale mahali pake na pale alipo, pia ni sababu ya kuitwa junub. Ha? Au lianna ma'ahu janaba wa ba'ada mahallahu wa mustaqarrahu, maji yake yako mbali na pale mahali pake na pale alipotulizana. Waqila limujanabatihi nnasa hatta yaghtasil, pia imesemwa kwamba ameitwa junub kwa sababu ya kukaa mbali kwake na watu mpaka aoge. Mwenye janaba, Mwenye janaba anakaa mbali na watu. Kwa hiyo qila ameitwa hivyo limujanabatihi nnasa hatta yaghtasil, kwa sababu anakaa mbali na watu mpaka aoge. Liyaghtasil, allamu litalil, allamu fi liyaghtasil litalil, kwa sababu liajli, kwa sababu ya kuoga. Watusamma lamu kai, hii lamu ta'lil pia inaitwa lamu kai. Walfi'lu mansubun bi an mudmaratan ba'daha wujuban, fi'li hiyo liyaghtasila ni mansubun bi an iliyofichwa baada ya hii lamu ta'lil. Liyaghtasila, allamu lamu ta'lil, yaghtasila fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da lami ta'lil au ba'da lami kai. Wama qablaha yakunu maqsudan lihusuli ma ba'daha, kilicho nyuma yake kinakuwa kimekusudiwa kwa kupatikana kilicho baada yake. Wama qablaha yakunu maqsudan lihusuli ma ba'daha, kilicho nyuma yake kitakuwa ni makusudio ikipatikana kilicho baada yake. Ndio maana ya lamu ta'lil. Liyaghtasila minha, akaja Mtume ili aoge katika chombo kile. Liyaghtasila minha, ili aoge. Ndio wama qablaha yakunu maqsudan lihusuli ma ba'daha. Thumma qala la yajnubu, Mtume akasema innal maa la yajnubu, maji hayapati janaba. Qala min janaba au min janiba kafariha wa kakaruma januba, ay bikasri aini alfi'li au dhammiha. Hii januba aidha ni janiba kama fariha au januba kama karuma, sawa.
Hii januba aidha ni januba kama karuma au ni janiba kama fariha yafrahu, ay bikasri aini alfi'li au dhammiha. Hii januba bikasri aini alfi'li itakuwa ni janiba, au dhammiha itakuwa ni januba. Qala fayajuzu fathu nuni min mudhari'ihi, inajuzu kutia fatha nuni, janiba yajnubu, januba yajnubu au janiba yajnabu. Fayajuzu fathu nuni min mudhari'ihi hadha idha ja'altahu min athulathi, hii ukijalia hii januba katika fiili thulathi. Wayasihu an yakuna rubaiyan min ajnaba yujnibu, inasihi fiili hii kuwa ni rubai yenye harfu nne. Min ajnaba yujnibu wa huwa isabatu ljanaba, ni kupata janaba. Walmaana anna almaa la tusibuhu aljanaba, maana inna almaa la yajnubu, yani almaa la tusibuhu aljanaba, mtu akioga yale maji hayapati janaba, yeye ndio mwenye janaba, maji hayana janaba. Ndio inna almaa la yajnubu. Qala ma yukhadhu min alhadith, faida za hadithi hii. Awalan, jawazu ightisali rajuli bifadli tahuri almar'a walau kanat almar'atu junuba wa bil'aks. Hadithi hii inasema kwamba inajuzu kuoga mwanamume kwa makombo ya maji ya mwanamke hata kama mwanamke yule ni mwenye janaba, na pia kinyume chake. Na pia kinyume chake kuoga mwanamke kwa makombo ya mwanamume. Tunasema fayajuzu lilmar'a an taghtasila bifadli tahuri rajuli min babi aula, itajuzu kwa mwanamke kuoga kwa makombo ya maji ya mwanamume kwa mlango, kwa upande ulio bora zaidi. Shanifahamu? Hadithi ile ya mwanzo ilikataza, lakini hii hadithi ya pili inathibitisha kwamba yajuzu mwanamume kuoga makombo ya maji ya mwanamke, na pia kinyume chake mwanamke kuoga makombo ya maji ya mwanamume, sababu Mtume anasema innal maa la yajnubu, maji hayapati janaba. Qala Ibn Abdul Barri fil Istidhkar, al aslu fil ma'i tahara, asili katika maji ni tahara, kwamba maji ni safi. Lianna Allah qad khalaqahu tahura, sababu Allah ameyaumba maji hali ya kuwa ni yenye kutoharisha, yako safi. Fahuwa kadhalik, maji yale yanabaki hivyo hata yajmaa almuslimuna annahu najis, mpaka Waislamu wawafikiane kwamba maji yale yamenajisika, yameingiwa na najisi, lakini asili ya maji ni tahara. Walmuminu la najasata fihi, mumin hana najisi, mumin hana najisi, mumin pia ni tahir, ni tahara. Fannajasatu a'radun dakhila, najsi ni vitu ambavyo vinaingia katika maji, vinaingia katika mwili wa mtu. Walmar'atu fi dhalika karrajul, na mwanamke kama katika hilo ni kama mwanamume. Idha salima mimma ya'ridu minan najasat, wakisalimika na vitu vinavyomzukia mtu katika najisi. Muislamu ni tahara, mwanamume mwanamke ni tahara, isipokuwa akipata najisi, ikiingia najisi katika mwili wake, au kama hivyo akiwa na janaba, hapo lazima akaoge. Lakini asli yake mwanadamu ni tahara, na ndio maana yale maji yale pia ni tahara. Maji ya kuumba mtu pia ni tahara, maji yale, si ndio? Manii ni tahara, sio najisi. Pili, inna ightisala aljunubi au wudhui almutawaddi min alinai la yuathiru fi tahuriyati alma fayabqa ala tahuriyatihi, kuoga kwa mwenye janaba au kutawadha kwa mwenye kutawadha katika chombo hakuathiri katika utaharishaji wa maji hayo. Inna ightisala aljunub, kuoga kwa mwenye janaba, au wudhui almutawaddi min alinai, au kutawadha kwa mwenye kutawadha katika chombo, la yuathiru fi tahuriyati alma, kuoga huko au kutawadha huko hakuathiri katika utahara wa maji. Fayabqa ala tahuriyatihi, maji yale yanabakia katika utahara wake. Sawa, mtu akija na ndoo hapa akichota huko anatawadha, yale maji yaliyobakia katika ndoo ni safi au yametumiwa? Yale ni safi, haijatumiwa. Amechukua kopo akatawadhia, au amechota kwa mkono.
Si kwamba alitawadhia humu ndani mkono, alichota akaosha uso akaosha mikono, anachota yale maji ni tahara. Sawa. Alfaida thalitha, haka alwaziru wannawawi wa ghayruhuma alijmaa ala jawazi wudhui rajuli bifadli tahuri almar'a wa in khalat bihi. Amepokea alwaziru na Imamu Nawawi na wengineo itifaki ya maulamaa kujuzu kufaa kutawadha mwanamume kwa makombo ya maji ya mwanamke, yafaa illa ihda riwayataini an Ahmad, isipokuwa moja ya riwaya mbili za Imam Ahmad ndo anasema hii haifai. Wa hiya riwayatu almashhura inda ashabina, ni riwaya mashhura kwa wenzetu. Fa innahum yarawna anna almar'ata idha khalat bilma'i alqalili litaharatin kamila an hadathin fa innahu la yutahhiru arrajula. Hawa wafuasi wa Imamu Ahmad wanaona kwamba mwanamke akitaharisha kwa maji kidogo, maji yaliyo kidogo kwa ajili ya tahara kamili, amejitaharisha na hadath, maji haya hayawezi yakamtaharisha mwanamume. Riwaya yao mashuhuri wanasema maji haya hayawezi yakamtaharisha mwanamume. Lakini wariwayatu al-ukhra qala anha fi al-insaf wa an al-imam Ahmad yarfa'u hadatha ar-rajuli fi asahi al-wajhaini, maji haya yanaondosha hadathi ya mwanamume katika kauli sahihi ya njia mbili. Maji haya yanaondosha pia hadathi ya mwanamume. Haya aliyotawadhia mwanamke pia mwanamume anaweza akatawadhia. واختارها ابن عقيل وأصحاب الخطاب والمجدي. قال في الشرح الكبير هو أقيس قوله إن فنان زيد نوساوى، وهو مذهب الأئمة الثلاثة، نهي لمذهب يا إمام وتاتو. أما وضوء المرأة بفضل الرجل فجائز بلا نزاع. Ama kutawadha mwanamke kwa makombo ya mwanamume, hii ni jaiz bila ikhtilafu. Ikhtilafu ikoje? Mwanamume anaweza akatawadha kwa makombo ya mwanamke? Hapa ndio pana ikhtilafu. Lakini mwanamke kutawadha kwa makombo ya mwanamume hakuna ikhtilafu. Wanielewa?